Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi kataba alaina siyama Ramadhan la'allana nattaqi, wassalatu wassalamu ala alqail as-sawmu junna wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Wapenzi watazamaji, karibu tena kwenye Madriyadh TV. Leo hii tumekuhusishia kipindi maalum ambacho kwamba siku zote huwa tunakuletea mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Ramadhani iliyopita tulikuwa na meza ya Ramadhani, lakini mwaka huu tumekuandalia mambo ambayo kwamba ni mazuri zaidi, ambayo kwamba yanahusiana na wewe mwenye kufunga. Kama vile mwenye kufunga ana furaha wakati wa kufuturu, mwili wake unasikia raha, vile vile ibada ina tamu, ibada ina ladha, na ndio maana tukakupendelea kukuitia kipindi chetu hichi tukalipa jina Futari la Moyo, ili yale yote ambayo kwamba yanazungumzwa yanahusiana na moyo wa huyu mwanadamu katika ibada yake. Na Ramadhan ina ibada chungu nzima ambazo kwamba inakufurahisha wewe na moyo wako. Ndio maana tukakiita kipindi hichi Futari la Moyo. Mpenzi mtazamaji, kama nilivyosema ni kuwa katika kipindi chako hichi tunakuelezea masala ambayo kwamba yanafungamana na wewe mwenye kufunga, masala ambayo kwamba yanahusiana na Ramadhani, masala ambayo kwamba yanahusiana na somo. Wewe ni mjamzito, waogopea kufunga, una hukumu gani katika sheria? Mfano, mimi nimefunga mchana wa Ramadhani nikalala nikatokwa na manii, mchana wa Ramadhani nimekula kwa kibahati mbaya, mchana wa Ramadhani nimefuturu haswa, au nani ambaye kwamba anaruhusiwa yeye kufuturu mchana wa Ramadhani? Haya yote ni maswali ambayo kwamba kipindi chako hichi Futari la Moyo itakuwa ni yenye kuzingatia, na insha Allah tutawalika wageni kutoka sehemu mbalimbali. Tutakuwa na maustadha hapa ili wapate kutufafanulia zaidi katika masala haya yote yanayohusiana na Ramadhani. Tungependa tuwe pamoja katika chaneli yetu hii. Ikiwa huja subscribe, subscribe. Vile vile ukipata video yetu kama hii share, na uweze kuendelea. Kwa bahati leo, kwa sababu ni siku ya kwanza, tunaye Al-Faqir Al-Allama Al-Ustadh Abdinoor Arriyaadhwy. Tumeanza nyumbani kwa sababu mcheza nyumbani hutuzwa kama wanavyosema Waswahili. Tunaye mwalimu wetu kipenzi chetu Ustadh Abdinoor Arriyaadhwy atakayetufungulia katika episode yetu ya kwanza itakayokutuelezea masala ya Ramadhan na ni nini saum Ramadhan inshallah. Tutamkaribisha ustadh wetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Vipi hali ustadh?
Wallahi alhamdulillah, tunashukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika kila hali.
Waendeleaje?
Alhamdulillah, Alhamdulillah, tunashukuru Allah subhanahu wa ta'ala na hasa kwa kutuwezesha kuwa pamoja katika kipindi kama hiki cha Futari la Moyo, na alhamdulillah pia kutuwezesha kuwa ni wenye kupata mwezi huu mtukufu wa Ramadhani inshallah.
Shughuli za maisha? Naam, nikikumbuka mwakani tukiwa kwenye rekodi kama hii, ilikuwa ni wakati wa corona. Sasa hii masala yamebadilika. Vipi, waonaje hali?
Alhamdulillah, kila shukrani njema tutamrudishia Allah subhanahu wa ta'ala. Mwaka uliopita katika kipindi chetu cha meza ya Ramadhani kidogo tulikuwa katika wakati mgumu, hasa tukizingatia kwamba misikiti ilikuwa inafungwa, swala zinakuwa shida kidogo, lakini tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, mwaka huu Ramadhani hii imetupata tukiwa tuna afya. Lile janga la corona alhamdulillah liliweza kuondoka, na tunatarajia Allah subhanahu wa ta'ala atatuwezesha kupata faida na khairat katika mwezi kama huu inshallah.
Amin. Naam, shukran ustadh. Tuingie kwenye kipindi rasmi tukimuuliza swali za kwanza Alhabib ustadh, ni nini Ramadhani?
Naam. Ramadhan kwanza ni uzuri mtu kufahamu kwamba Ramadhan ni mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu. Alafu Ramadhani yenyewe ni maneno mawili ambayo kwamba ni nguzo ya 4 ya Uislamu, saumu Ramadhan. Kuna saum, kuna neno saum na kuna neno Ramadhan, ambayo kwamba maneno yote mawili yana maana tofauti, na ni vizuri watazamaji na Waislamu wote tufahamu kwamba saum Maana yake saum ni inatokamana na neno la Kiarabu swama yasumu sauman. Saum katika lugha ya Kiarabu inamaanisha mtu al-imsak, mtu kujizuia na jambo. Na kama ni lugha ya Kiarabu huwa hatusemi saum inamaanisha tu kufunga, kukula, kujizuia na kula na kunywa peke yake, bali ina maana zaidi, kama Nana Maryam akiambiwa katika surati Maryam, akiambiwa fakuli washrabi waqarri aina fa imma tarayinna min albashari ahadan faquli inni nadhartu lirrahmani sawman, akiambiwa kwamba useme ule na ukunywe, lakini akikujia mtu ukamwona mtu anakujia anataka kuuliza chochote, mwambie mimi nimetia nadhiri kwa Allah, nadhartu lirrahmani sawman. Kwa hivyo hii saumu yake ilikuwa ni gani? Falan ukallima alyawma insiya, ni saumu ya kufunga mdomo asizungumzishe yote. Kwa hivyo katika lugha ya Kiarabu ni hivyo, lakini katika istilah sheria ni mtu kujizuia, imsaku anil mufattirati jami'an nahar fi shahri Ramadhan, kujizuia mtu dhidi ya mambo yenye kufuturisha mchana wote katika mwezi wa Ramadhan. Kisha Ramadhan maana yake inatokamana na neno ramadha yarmudhu, ay ihtaraqa yahtariqu. Ramadhan maana yake ni mtu, ni inamaanisha kuchoma, kuteketeza, ihtaraqa. Wasumia Ramadhanu Ramadhan, Ramadhan iliitwa Ramadhan li'annahu yahtariqu dhunuba jamia, yarmudhu dhunuba jamia, inachoma madhambi yote, ndio maana ikiitwa Ramadhan. Kwa hivyo malengo kubwa ya Ramadhan ni mtu kuchomekewa na madhambi yake, iteketezwe kabisa madhambi.
Naam, tayib, shukran ustadh kwa fahamu pana hii ambayo kwamba imeweza kutufungua. Pengine niulize swali, mimi nina madhambi, nimekuwa si swali, imenikujia mwezi mtukufu wa Ramadhani, yamaanisha kuwa madhambi yangu yatachomeka, yale ambayo kwamba nimeyafanya ya nyuma yakwishe, kisha nianze page safi kwa sababu ya Ramadhani.
Sah kabisa, na ni hakika kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha na akasema wazi kabisa, man swama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yeyote ambaye kwamba atafunga. Hakusema yule mtu ambaye kwamba amekuwa misikitini siku zote, yule mtu ambaye kwamba hana dhambi, na hakuna asiyekuwa na dhambi. Mtume anasema yeyote ambaye kwamba atafunga Ramadhani akiwa na imani na akitarajia malipo kwa Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, madhambi yake yote yaliyotangulia yanakuwa ni yenye kusamehewa. Kwa hivyo yeyote ambaye kwamba amemuasi Allah, amekuwa amezama katika madhambi na ikawa akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi kama huu, akatia nia ya kwamba ya Rabbi, mimi ninafunga kwa ajili yako, ninatarajia wewe ndio mwenye kulipa, utanilipa, basi bila shaka ni hakika kwamba yeye madhambi yake yote yaliyotanguliwa atakuwa ni mwenye kusamehewa. Na hivyo hivyo pia katika swigha nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man qama, ni hadithi ambayo kwamba ziko zinaendana kabisa. Anasema man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Pia kusimama, kuna kufunga mchana, usiku pia mwenye kusimama kwa ajili ya Allah Ramadhani yote, basi atasamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia. Kwa hivyo ni nafasi kubwa na ni fursa nzuri kwa mtu kusamehewa madhambi katika mwezi huu.
Naam, shukran sana ustadh. Wapenzi watazamaji, ni chance nzuri sana hii ambayo kwamba tumepatiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo kwamba tunapata kusamehewa madhambi yetu, tunapata kusamehewa na kuyachoma madhambi ambayo kwamba tuliyafanya. Alhamdulillah, tunamshukuru ustadh kwa kutufafanulia zaidi. Ameweza kutuelezea maana ya Ramadhani, maana ya saum. Hii ilikuwa ni kuanza katika chaneli yetu hii au kipindi chetu hichi Futari la Moyo. Ni mengi ambayo kwamba tumekuandalia. Share, subscribe kwenye video kama hii, subscribe kwenye channel kama hii, ili upate mengi ambayo kwamba yanafungamana na Ramadhani. Kufikia hapa tutafunga insha Allah mpaka tutakaporejea, tutamwalika ustadhi mwingine tupate kuyaeleza mengi ambayo kwamba yamefungamana na Ramadhani. Ikiwa una swali usiogope kuandika pale chini kwenye comment section. Tunakaribisha maswali yote, maustadhi wako hapa watakuwa ni wenye kutujibia. Alhamdulillah, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala.